Wanafuata Wakamba, Wakamba wa Kenya, Wakamba wa Tanzania. Na Mkamba wa Kenya ni Dr. Monica Katina Juma, ambaye na yeye akiwa kwenye ulimwengu na mimi niliokuwa, tulishirikiana sana naye kuanzisha Center for Forced Migration ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yeye alifanya Doctor of Philosophy yake Oxford pamoja na Professor Bonfentinwa Rutinwa katika mambo ya forced migration na refugees. Na yeye kwa hiyo kwenye dunia hiyo tulifahamiana. Yeye ni Mkamba huyu wa Kenya, lakini wako ndugu zake sana Wakamba wa Tanzania. Na Wakamba wa Tanzania wako mpakani, lakini pia wako Chakware, Gairo, Morogoro. Na wao ndio wanaongea Kikamba hasa, chenu kimekushaingia lugha nyingine nyingi. Baada ya Wakamba unao Wataita wa Tanzania na Wataita wa Kenya. Na ndio maana ndani ya Waathu, sababu Wapare ni makabila mawili tofauti, Waathu na Wagweno. Ndani ya Waathu wako Wataita. Kwa hiyo wana ndugu zao Kenya wengi sana, majina yao yanaanza na mwa mwa mwa. Hao Wataita wa Kenya. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, wanafuata Wamasai. Wako Wamasai wa Tanzania na Wamasai wa Kenya. Baada ya hao unawakuta Wanandi. Wanandi ndugu zao kwa upande wa Tanzania ni Wakiroba. Na baada ya Wanandi unawakuta kule Kenya Wakwafi. Na Wakwafi ndugu zao wa Tanzania ni Wasimbiti. Na baada ya hao, kwanza hapa kwa Wanandi nilisahau bonde la Ufa lile linalotokea huko Aden linapita Ethiopia linapita Kenya. Katika bonde la Ufa Wabarbaig ni ndugu wa Kipsigis. Lakini baada ya Wakwafi ambao ndugu zao ni Wasimbiti, sasa unakuta Waluo, Mheshimiwa Rais wa Kenya na Tanzania, na unakuta Wasuba wa Tanzania na Kenya. Na katika mipaka hii 8, hiyo ndio nchi ambayo tunapakana na makabila mengi kuliko nchi nyingine ambazo tunapakana nazo. Ili nisipoteze muda, nisitaje Uganda, nisitaje Rwanda, nisitaje Burundi, nisitaje Kongo, nisitaje Zambia, nisitaje Malawi, wala nisivuke kwenda Komoro. Hiyo itakuwa ni hadithi ya siku nyingine. Kwa hiyo sisi ni ndugu kabisa, ndugu kabisa wa damu. Na labda niongeze, wako pia Wakikuyu wa Tanzania ambao walitoka huko, wengine Kiambu, wakaenda wako Mufindi, na wale waliotoka Nyeri wakaenda maeneo ya Maswa, Shinyanga, na wengine mpaka wakapanda wakawa mawaziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mmoja alikuwa waziri kipindi cha Mwalimu na vipindi vingi sana. Na hao ni binamu zake wa Mheshimiwa Dr. Augustine Mahiga, kwa sababu Wakikuyu wale walipokuja walioa kwao ili wakubalike. Kwa Mheshimiwa Rais, uhusiano wetu ni wa kindugu kabisa na umeimarishwa na mahusiano mazuri ya kindugu yaliyokuwepo wakati wa kupigania uhuru wa nchi zetu. Vyama vya TANU na KANU vilikuwa vyama ndugu. Na TANU ilipeleka watu Kenya kufanya kazi ya siasa, na hata Land Rover ya kwanza aliyetumia katibu wa uenezi wa KANU, mchango huo ulitoka kwa TANU kuzunguka Kenya, kupigania Mzee Kenyatta aachiwe, lakini pia Kenya ipate uhuru. Na nimeitaja hilo kwa umuhimu wake kwamba mahusiano yetu Mheshimiwa Rais ya undugu pia yalikuwa katika kupigania uhuru, lakini pia yakawa mahusiano ya ubaba na mtoto kati ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na baba yake Mzee Jomo Kenyatta. Na hayo sasa yamekuja kuimarishwa zaidi Mheshimiwa Rais katika kipindi chenu. Wewe Mheshimiwa Rais na Rais Kenyatta, Uhuru Kenyatta, mmefanya kazi kubwa sana ya kuimarisha undugu wetu huu, kuimarisha urafiki wetu huu, kuimarisha ujirani wetu huu. Na alichokisema Mheshimiwa Dr. Monica ni kweli. Mimi nami nalipata bahati hiyo ya kumsindikiza mwalimu wangu Augustine Mahiga siku nilipokutana na Kenyatta pale Munyonyo.
Na ukawa unamwambia Chato, ukinyosha moja kwa moja kule umefika Chato, kwa sababu aliomba kuja Chato. Na kweli kama alivyosema mwenzangu, mlipotuambia tusifike Chato, tulijua makosa tuliyofanya sisi kutokuwahi kufanya hiyo ziara. Kwa katika muktadha wa leo, hili ni jambo kubwa sana. Na Mheshimiwa Rais pia nimtambulishe mwanasheria mkuu wa serikali wa Kenya, ndugu yangu Kairuki. Yeye tuna mahusiano marefu sana ya muda mrefu. Baba yake alikuwa askofu wa kanisa Anglikana Kenya, Dar es Salaam Mount Kenya. Alipewa uaskofu mwaka 1955 kule Namirembe, Kampala, kanisa kuu la Mtakatifu Paulo, na askofu mkuu wa Canterbury, Askofu Fisher. Na siku hiyo walipewa uaskofu maaskofu watatu wa Afrika. Baba yake Askofu Festo Olang, na kutoka Tanganyika alipewa uaskofu marehemu Askofu Yohana Omari, aliyekuwa askofu msaidizi wa Dayosisi ya Central Tanganyika. Na alisema hilo kwa sababu theluthi mbili ya kanisa Anglikana Tanzania, Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni sehemu ya Dayosisi ya Mombasa. Lakini yeye na mimi, mtoto wa askofu na mimi mtoto wa kasisi, tulipata heshima ya kuyatumikia makanisa yetu. Yeye kwa miaka 23 alikuwa ndio msajili wa kanisa Anglikana Kenya, na mimi kwa miaka 20 nilikuwa msajili wa kanisa Anglikana Tanzania. Kwa hiyo nimeona nilisema hili ili. Na mwaka 60 akiwa kijana mdogo sana alitoka Nairobi na baba yake kwenda Masasi, Mheshimiwa Sylvia Kate Kamba, wakati wa Askofu Trevor Huddleston akiwapa wakfu askofu wa Masasi, yeye alikuwa pale kama kijana mdogo. Kwa hiyo anaifahamu Masasi na anatamani sana kwenda Masasi, na nimemhakikishia tutampeleka Masasi. Mheshimiwa Rais, katika muktadha wa leo, shughuli hii ni kubwa sana na ni muhimu sana. Mambo haya yanayofanyika leo yanazidi kudhihirisha undugu wetu, na kubwa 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 kwetu leo hii ni shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta wa Jamhuri ya Kenya. Amefanya maamuzi makubwa. Moja, kama mnavyoona wenyewe, fedha hizi na dhahabu hii, kama yeye pia asingeweka mkono wake kuona mali hizi zirudi kama vielelezo kule vilikotoka, hii shughuli isingefanyika. Kwa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa maamuzi haya, kwa undugu huu, na kwa yeye mwenyewe kulipa jambo hili umuhimu hata kuweza kumtuma. Maana leo mwenzangu ana kofia mbili. Ana kofia ya waziri ambayo mimi naye, lakini yeye ana kofia ya kuwa mjumbe maalum wa rais, special envoy. Kwa hiyo leo anapewa heshima ya ukuu wa nchi. Heshima ya ukuu wa nchi. Lakini maana yake Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amelipa jambo hili mzito mkubwa sana. Ni kweli mambo haya yanatawaliwa na sheria, lakini sheria ya Mutual Legal Assistance in Criminal Matters ya Tanzania na sheria ya Mutual Legal Assistance Act ya Kenya, lakini sheria haina uhai mpaka ipuliziwe uhai na binadamu, na hao ni wewe Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Rais Kenyatta. Nyinyi mmekwisha tuonyesha njia ya jinsi ya sisi hizi nchi mbili ndugu kufanya mambo yao kwa pamoja. Na mimi nipende kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Monica alikuwa amenialika kwenda Kenya. Nimemwomba udhuru ili nimalize maandalizi na vikao vya SADC. Mara baada ya hayo ya SADC kuisha, Mheshimiwa Rais, nitaomba ruhusa kwako ili niweze kwenda kutimiza maombi yake ili nitembelee Kenya. Lakini yeye amekuja leo kwa shughuli hii maalum, na yeye nitamwalika atembelee Kenya, na nitafanya kila jitihada Mheshimiwa Monica, nitafute shughuli itakao kufikisha Mwanza. Mwanza ndio lango la Afrika Mashariki kwa maana ya nchi zote. Sasa ukifika Mwanza tutateleza tu, tutafika Chato. Ili ile ndoto yako na shauku yako iweze kutimia.
Serious note, ndugu zangu wa Tanzania, na hasa wale wote wanaodhani kwamba wakifanya uhalifu wanaweza kukimbilia nchi nyingine au kuficha mali nyingine, leo wameuona mwisho wao. Kwa ni vyema tukawa raia wema ambao hatuingizi katika uhalifu, kwa sababu tutajidanganya tukidhani kwamba tutaiba, tutatorokea nchi yote ya jirani, tutaficha mali huko, tutajificha wenyewe. Sisi ni ndugu na tumemsikia wenyewe Mheshimiwa Rais, tumemsikia wenyewe Waziri Monica akileta salamu za Uhuru Kenyatta kwamba wahalifu hawako salama upande wowote ule. Kwa hiyo nikushukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kuifanya shughuli hii ifanikiwe kwa ndugu yako kufika Chato na baadaye kutoa maamuzi haya muhimu sana kwetu sisi, na tunaamini kabisa vyombo zetu vya kisheria na vyombo vya ulinzi, vyombo vya sheria na DPP wataendelea na shughuli zao kama sheria inavyoelekeza. Nimalize tena kwa kushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais kwa kutuongoza vyema, kwa kuimarisha undugu na urafiki wetu na Kenya. Ulifanya ziara Kenya na mpaka sasa alikuwa ananiambia Mheshimiwa Waziri Monica, watu bado wanakumbuka, na hasa pale kwenye ile Kipleft tulipotoa ahadi kwamba wale wanauza chai waruhusiwe kuuza chai, Wakenya bado wanakumbuka. Na alikuwa ananiambia waziri, sio tu Mheshimiwa Kenyatta, lakini hata mama yake anakumbuka ulipompa big surprise ya kwenda kumtembelea nyumbani, kwenda kumsalimu, kitu ambacho hakuwa ametarajia. Lakini hii inaonyesha hulka na tabia yako ya kuwaheshimu mama zetu, ya kuwaheshimu wazee wetu, lakini ya kuwajali watu wa kawaida. Sasa sikutaka kumuuliza Mheshimiwa Monica, je, ameshaanza kuuza chai kwenye ile Kifleft? Hapana, nikaona huko nisifike nitakuwa naharibu diplomasia, na mimi sasa najifunza diplomasia. Kwa hiyo ziara yako kule wanaikumbuka, alikuwa ananiambia kwenye gari wakubwa. Umeshatuwekea msingi, sisi sote sasa tufanye kazi kwa kusimamia misingi hiyo, maana ya sisi mawaziri, makatibu wakuu na watendaji wengine wote. Nimalizie tena kwa kushukuru wewe, lakini pia kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa utu wake wa kurejesha mali hizi hapa Tanzania, fedha taslimu na dhahabu.